Yes, my baby. You're welcome.
Ndio hapa kwako?
Ndo kwangu baby wangu, niambie.
Karibu jamani.
Karibu sana baby.
Asante.
Usijali baby. Nasema baby nimekumisi. Nimekumisi sana, naona furaha sana kuwa na wewe mpenzi wangu.
Mimi nimekumisi zaidi ndio maana nikaja kwako.
Kweli.
Ndio.
You're very beautiful my baby.
Ah, jamani.
Karibu sana baby, jisikie uko nyumbani. Feel at home. Njoo kae hapa baby.
Okay.
Feel at home.
Mm.
Jisikie uhuru, uwe na amani. Niambie mpenzi wangu. Uko poa?
Nimefurahi kukuona.
Sana da, sema bibi umependeza.
Kweli.
Yani kama Mhindi vile.
Asante mpenzi wangu.
Sana sana. Ngoja to play music hapa.
Okay.
Sasa baby, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Kwanza kaa hivi na baby bwana. Mimi nakaa hata kifuani mpenzi wangu.
Jamani, mimi si nipo. Mhm.
Nataka nikuone.
Mm.
Wewe vipi? Mbona vipi?
Sofia,
Sofia nini? Vipi wewe? Ngoja mbona unaingia?
unafanya nini hapa?
Wewe samani, mimi na wewe kwani tunafahamiana? Mimi na wewe tulishaachana.
Brother, brother, we nyamaza.
Una
You can't understand my pain.
Oh, sikiliza. Wewe shut up. Ngoja kwanza, subiri kwanza. Unapata wapi mamlaka ya kuingia nyumbani kwangu bila ruhusa?
Brother, haya maumivu sio ya kwako. Mapenzi yamenipa ujasiri wa kufika mpaka hapa. Mimi tumepanga mengi na Sofia, sikutegemea kama
Nini? Mbona nichungulia?
Nakupenda mkwezi.
Kweli.
Ndio, natumaini wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu.
Sio ndoto tu. Hata kwa siku tunakuwa wote sana, sio kwa ndoto zako.
Sasa baby, uliniambia utaniahidi kitu, mbona hujaniahidi?
Ndiyo, yani mwaka huu katika wapenzi ambao watafaidi Tanzania nataka uwe namba moja. Unataka zawadi gani kuandalia?
Nataka kama Kajala aliopewa na Harmonize.
Kapewa nini tena? Mimi habari hizo sina.
Renji, nataka renji.
Kidede kilenji ya domain na lenji ya jiografia au lenji gani?
Ona sasa ujinga wako, domain and range ya nini?
Sasa lenji gani nitaweza kununua kwenye domain?
Ah, bwana mwacha masiala bana.
na Sofia, sikutegemea kama angeweza kufanya mambo kama haya.
Tumepanga mambo gani mimi na wewe? Tumepanga nini? Mimi na wewe tulishaachana. Mkataba umeisha.
Sofia, unathubutu kutamka kwa ujasiri tumeachana?
Kwani wewe hujui nini? Usichokielewa?
Umesahau zile ahadi zako eh?
Ahadi gani? Mimi na wewe ahadi zishaisha.
Baby sikia. Kwani ngoja kwanza, huyu unamjua kama nani?
Brother,
Mbona mimi si kwanza muendani. Angalia mtoto mzuri kama huyu, cheki mtoto mzuri kama huyu alivyopendeza.
brother, brother, mwambie mimi nahudumia hapo,
Mwambie nini acha upumbavu.
Ha! Ananihudumia nini?
nafanya vingi kwa ajili yake. Mwambie watu wote wanajua jinsi tulivyokuwa tumependana, wanajua mpaka kwao wananitambua mimi ni nani kwake,
Baby mwangalie huyu kaka.
Oh, sikiliza, no time to check time.
wanajua.
Hizi ni dharau zilizovuka mipaka, sikiliza.
Mnayajua mapenzi nyinyi?
Uwezi wewe, sikiliza, uwezi ukanidharau kupita kiwango hicho. Hivi unapata wapi mamlaka ya kuingia ndani kwangu wewe?
Sofia, mimi naondoka,
Eh? Sikiliza, hivi unajua uchungu wa mapenzi wewe?
Nenda bwana, nenda.
Unajua jinsi ya
utanikumbuka.
Ah, mimi saizi na mahusiano yangu, naomba uende.
kugharamia? Achana naye huyo hapa. Wewe toka hapa. Get out my way. You bitch.
Wewe unamwelewa kweli huyu?
Shut up. Beat it. What are you making in my wife, in my house? Shut up. Baby, let us enjoy.
Mwenyewe namshangaa. Yaani wanaume wengine.
Tu enjoy baby, achana naye mpumbavu huyu.
Ah, mi ndio maana nasema mkiachwa achika.
Njoo baby. Njoo kae hapa bibi wangu. Ngoja tu enjoy tule maisha. Alafu wanaume kama hawa. Alafu mbona baby uendani na watu kama hawa?
Si ndo hapo sasa, mimi ndo maana nikaondoka kwake baby. Mimi na yeye watu walikuwa wanatushangaa wakasema namuonea huruma.
Okay baby, ngoja achana naye. Unakunywa juisi, unakunywa wine au unakunywa nini?
Baby, mimi napenda wine.
Wine. Okay, relax my baby. Let me take it for you.
Haya. Haya baby wangu.
Okay my baby. Uko hapo relax, sio vijana vijana wa hovyo kama hao hapo wakakuchanganya mpenzi wangu.
Sawa.
Ngoja unywe wine baby wangu.
Haya.
Familia,
Oi.
nakumbuka nimekuelekeza sana juu ya swala la mapenzi,
Eh.
lakini umeamua kuniponza sasa, kuniingiza kwenye tanuru la moto.
Ah, sasa lakini mbona kama vile yani umekaa kinyonge ndugu yangu, kuna shida gani?
Leo nimedhalilika, yani Sofia kunikataa mbele ya bwana wake mpya, kumbe sasa nitoka na bwana Snobu. Yaani wamenichimba mkwala, nini sijajua mimi leo nimenywea mimi familia.
Lakini nawe ndugu yangu uliingia ndani kwa watu kufanya nini?
Nini maana kuleta taarifa? Umeniambia kwamba umeona wameelekea. Nimeenda kufanya action, yaani mpenzi wangu sibishika macho yangu.
Eh, kikatokea nini sasa?
Bwana kingetokea, yaani Sofia amenikataa fuja makaza kunitia kibesi.
Amekukataa? Una hela kaka, hela una.
Hakuna cha hela, mbona mapenzi hata kwangu nilikuwa nampatia.
Shida nini? Jamaa kichwa kanichimba kibese mimi, nimechimba kibese. Hii haishi mpaka aishi. Lazima tufanye jambo. Mimi nitafanya nini nimrudishe Sofia?
Sasa hapa inabidi tucheze mchezo mmoja hivi.
Mchezo? Ndugu yangu kata.
Mimi si ndo master plan, wewe niachie mimi kaka. Hapa inatakiwa tumpigie simu tumwambie kwamba wewe umefariki. Atakuja tu. Wewe unajua mapenzi wewe. Na hapo sasa hapo ndo tutapima kwamba anakupenda au hakupendi. Kama anakupenda akija tunamaliza. Chombo inakuwa
Hilo neno, lakini sasa itakuwaje kama akipata matatizo? Au itakuwa kama hautojali?
Wewe bwana ukitaka kizuri sharti uzurike. Sikia siku anakwambia.
Sema kweli, yani siwezi kushibila, yani siwezi kumpoteza katika vyote, siwezi kumpoteza.
Sasa sikiliza. Taja namba zake.
07
07 42
42 42 tena 00 58
Jamani, taja taratibu bwana. 00 Aha.
58.
Inaita.
Kapokea?
Mbona una haraka bwana wewe?
Njoo faster bwana, simu yako inaita. Njoo, imeita muda mrefu. Haya, sikiliza sasa, pokea hapa hapa. Kaa kwanza hapo, pokea uweke loudspeaker. Napokea mimi, tunaweka loudspeaker.
Namba ngeni.
Si namba ngeni ndio, ili tujue ni namba ya nani, lazima tuweke loudspeaker. Maana nyie wanawake bwana sio kuwaamini sana. Imekata, sikiliza, tunampigia.
Hapokei? Piga tena, piga tena.
Hapokei.
Sasa jaribu ndugu yangu, mbona uko hivi? Yaani wewe usamini kabisa. Wewe si
Mimi nakwambia ukweli baby, huu ndo mtihani wako wa mwisho. Nikishaona mimi manjegeka hapa, sidhani kama naweza nikakuelewa. Wewe mwanamke kila siku ni mambo ya fumanizi hayo hayo.
Lakini mimi siko hivyo.
Haya, hii hapa inaita, subiri.
piga basi.
Inaita sasa, inaita sasa hii hapa. Afu 58.
Namba ndio namba yake, mpokee, pokea.
Hello.
Halo.
Habari.
Sinaongea na Sofia?
Ndio.
Sasa mimi ni rafiki yake na Alfani.
Rafiki yake Alfani?
Yani ni mtu tunayefahamiana. Sasa nimekuja hapa kwake nimekuta taarifa kidogo sio nzuri. Kiufupi ni hivi Sofi. Huyu Alfani naenda kumtembea kwake nimemkuta amepoteza maisha.
Mungu wangu. Nini?
Na mbaya zaidi ni kwamba ameandika ujumbe mzito naye kuhusu wewe kwamba wewe ndo sababu ya kifo chake. Na kabla hapo alikuwa anakutaja sana, wewe si ndo Sofia lakini.
Jamani mimi nahusika na kifo tena?
Yaani hizo ndo taarifa alizoziacha yeye. Asante kwa hilo. Umeona? Kwisha hapo tumemaliza familia.
Tafuta lakini kama namuona anakuja panalia, yeye Alfani.
Analia Alfani, Alfani.
Sasa anakuja kwenye moshi na msiba nampokea kwa furaha kwamba wao sababu kwa
Kwa furaha, wow, surprise. Kiswahili wanahitaji vile surprise?
sijui mzigao, mzimbao, yes.
Mzimbao.
Mzimbao.
Familia, huu mchezo tumecheza.
Hii ni mzimbao sasa. Sasa mimi naenda nyumbani. Najua kwa Sofia hawezi kuacha kuja kwa sababu ananipenda na anatakia taifa. Nataka leo nimpatie Sofia penzi mfukuto. Unajua penzi mfukuto wewe?
Baby, ona sasa. Mimi nimeua kweli.
Yaani mimi hata sina.
Mbona nachanganyikiwa baby?
Unachanganyikiwa nini? Nyie ndo vijana, ndo mabinti, ndo nimetoka kuyaongea hapa. Wazee wetu wa zamani walikuwa wanatuchagulia wanawake wa kuishi nayo. Hizi ndo sababu, yani zamani, bora turudi zamani. Hizi tamaduni za kigeni tulizoiga za hovyo. Mwanamke unakutana naye baa, unataka umuoe.
Asa baby, mimi nimeua baby.
Sasa haya sasa, kumbe ni muuaji.
Lakini unajijua kwamba wewe ni chanzo.
Mimi.
Ndio wewe, kwa sababu amekuja hapa umemfukuza kama mbwa, na mimi yule tulikuwa tujaachana.
Kwa hiyo sasa ulitaka nimfukuze kama kuku au?
Sijasema hivyo. Ulimfukuza ndio chanzo mpaka anafanya nini hivyo sasa unaona nini kimetokea sasa?
Kwa hiyo unanihusisha kwenye mauaji yako mimi.
Ni wewe ndio.
Uelewi nini?
Are you serious?
Ona sasa kilichotokea. Sasa itakuwaje?
Sophie. Sasa hii ni sala. Huu msala. Imeisha. Msala. Sasa. Sasa hapa. Ngoja. Hapa nimeisha. Tunaambiwa tuoe. Haya sasa ningekuwa nimeoa haukuwa msala huu. Haya, mtoto wa watu nitampeleka wapi mimi? Nitampeleka wapi?
Nitakusimulia baadaye tukio.
Poa familia.
Hamna shida kaka.
Poa.
Haya, mimi acha niondoke kidogo hapo.
Aya. We ulisema inaisha 58?
Yes.
Inapiga hapa.
Ashafika wewe.
Inapiga.
Ashafika.
Halo. Halo.
Halo.
Halo. Hii namba mmempigia Sophie saa hizi hii namba, si ndio hivyo? Sasa sikia. Alikuwa na mimi na taarifa mlizompa za vifo na yeye huko amezimia. Sasa mimi nafanyaje? Amezimia. Mimi nafanyaje?
Ha?
Nyie mko wapi? Nyie mko wapi? Amezimia, amezimia.
Amefariki?
Amezimia.
Sofia amepata mshtuko. Inaonekana sasa huyu anayeniambia sijui ndio bwana wake, sijui ameanguka, sijui amefariki, sijui.
Mshtuko? Sofia, huyu Sofia wangu.
Sofia
Sofia hawezi kufa kwa mshtuko. Twende. Mimi napajua mpaka kwake. Twende tuondoke.
Nyie kina nani?
Sofia. Brother, umemfanya nini Sofia?
Afu wewe ndo chanzo.
Umemfanya nini Sofia wangu?
Wewe ndo chanzo. Wewe ndo chanzo.
Vipi brother? Saruni.
wa baridi kabisa huyu.
Ukiwa na maana gani?
Huyu inaonekana
Eh?
hatupo naye tena.
Ah, tuko naye? Hatuwezi kuwa bila Sofia. Brother, kwa nini upo katika kwenye hii hali? Mbona unipi jibu la kutosha?
Kwanza mimi ngoja kwanza.
Muuaji?
Oa bro. Naomba mniambie ni nani aliyempigia simu?
Simu?
Aliyempigia simu nani?
Sio muda wake.
Aliyempigia simu nani?
Sio muda wake.
Oya sasa sikiliza, oa sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe jana umekuja hapa, juzi unakuja unamfuatilia huyu mwanamke, sawa? Sasa kwa mamlaka nilionayo ninakuruhusu uondoke naye.
Wewe wa mamlaka yapi? Wakati huyu mtu kafia kwako hapa.
Kwa moyo wote. Amekufa, hajafa huyu. Sasa kwa moyo wote ninakuruhusu kwa moyo wangu wote. Mchukue ondoka naye.
Mamlaka? Brother, unazungumzia mamlaka kwenye uhai wa mpenzi wangu? Unazungumzia mamlaka kwenye uhai wa mtu? Brother, ikishakuwa ni kesi kisheria, ni nyumba yako. Ningejua kama uko timamu, tuongee namna gani tunafanya ili kesi ikuepuke na sisi tusidhurike na huo msala, lakini unaleta tena mbinu zingine.
Yaani tutafute nia nzuri, njia nzuri ya kumhifadhi huyu binti jamani. Hii swala lishapotea. Mnashangaa mnagombana vitu havieleweki hapa.
Sikiliza.
Unaondoka naye au huondoki naye? Kwa sababu mimi nimekukabidhi. Sawa?
Brother,
Wewe si unamfuatilia kila siku ananisumbua, mara unampigia simu unamfuatilia. Nimekupa huyu, ondoka naye, mimi sitaki, sihusiki.
sijui kama unanipata vizuri. Simaanishi ya kwamba namkataa Sofia, nisingeweza kumkataa Sofia. Nafanya hivi kwa ajili ya usalama wako na wa kwangu pia. Kama tutaacha swala hili, mimi nikasema namna naacha mwili huu, wewe utakuwa hatiani brother.
Yaani sikujua kama huyu jamaa ni mkatili kiasi hichi.
Sisi wote tunakaa tuna kesi moja. Ni letu hili moja. Kwa
Sio wote ndugu yangu Alfani, kesi ni ya huu. Sisi tumekuja tu kuona usalama.
unaongea kwa niaba ya kubomoa, kwa lengo la kujenga. Sisi wote tushahusika. Kila mtu ashahusika sehemu yake.
Mimi sijahusika.
Wewe ndio ulishawishi mbinu, huyu pia alianza kunichiti. Kwa mimi pia nimetamka jokes ya hii mpaka nimefanya. Kwa hiyo tuwe na moja jamani, tuhifadhi huu mwili kwa kuhifadhi siri, mtu yoyote asije akajua. Na kwangu na wewe brother, kama unaweza kuungana na mimi, tufanye hivyo. Naombeni tafadhali, tufanye hivyo.
Poa, sasa sikiliza. Mimi niwapange, sawa? Sasa tumpigie Mtanganyika ana toroli tumfakiri nani asafiri huyu tumsafirishe tu, kuna korongo pale mtoni.
Mimi nilijua swala la hospitali tena.
Hospitali gani bwana cha upumbavu na niletea watu gani kwanza bro? Kirusi.
Brother,
Oh, kirusi hichi. Hichi kirusi.
always siri inabaki watu hao watatu ambao tuko hapa. Hospitali haya, umeenda hospitali ya mjua kwa ni kweli hayuko hai.
Taratibu za kisheria zinasema hivyo jamani.
Unafili nani? Tufungwe.
Hakunaga sheria katika.
Brother, achana sheria, tuhifadhi kwa ndugu zako, tuhifadhiane sisi kwa sisi.
Oa.
Sheria itafuata tu.
Oa.
Mihifadhi, tuhifadhiane jamani, mnielewe.
Chukueni sheria mkononi.
Sasa tumalize.
Sawa? Cha kufanya
Angalia namna ya jinsi kufunika huu mwili tuondoke nao.
Nawe ndugu yangu nataka ushiriki katika hili.
Hakuna namna, nifungwe. Nikakae jela kisa nini?
umeniletea kirusi. Umeniletea sasa sikiliza.
Sikubali nifungwe mimi kisa mapenzi.
Ngoja nikachukue kiroba. Nikachukue kiroba tumbebe.
Brother, fanya kwa sababu yangu mimi.
Like
Fanya kwa ajili yangu. Ndiyo najua sheria, najua nini, najua hata haki za binadamu, najua pia uhai una umuhimu tu. Fanya kwa ajili yangu, nataka tufanye kitu ambacho kitatoka salama wote. Mapenzi yapo, wanawake wapo, nitapata mwingine, sio lazima awe Sophie, wewe ashaenda. Vipi nikienda jela nikageuka kwa chakula cha wahuni? Brother, tulia, relax. Niachie mimi itakwisha, sawa? Tumsubiri aje, tufungashe, tufanye hivyo brother.
sawa nafanya kwa ajili, lakini blaza ilipaswa apeleke hospitali akafanyie vipimo huyu.
Vipimo hakuna, huyu ashafariki ndugu yangu. Vipimo tutakaguliwa sisi, na kama ikijulikana sisi ndio tumehusika, moja kwa moja tutakamatwa.
Lakini sisi hatuhusiki.
Kaka, tumehusika. Unasahau tu wewe ndio uliyenitoa mbinu hii kama tumemdanganya kaka Kazimia.
Basi.
Kwa tutafanyaje hapa sasa?
Kuna namna.
Tunamtupa? Njoo tumtupe sasa, tuzetu tumtupe.
1, 2, 3 tunatupa.
Lakini jamani ni
Haya poa.
Shika huko.
mtu
Twende, hamna bana.
Shika huko.
Wewe nakuchukia. Mkwanza kunifanyia mimi hivi.
Joy.
Sofia, nashukuru Mungu umepona, lakini tena ghadhabu.
Joy.
Usiongee chochote. Snobu. Nilikuwa nakutegemea na kukuheshimu kabisa. Wewe ndio kunifanyia hivi kweli? Hakuna chochote ambacho sijasikia. Nyie wawili, kila kitu nimesikia mlichokuwa mnanifanyia. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnanisema. Sasa maamuzi yangu ni haya. Nimemwona tu rafiki yenu ndo anayenifaa. Sasa nyie endeleeni na maisha yenu. Mimi naondoka na rafiki yenu.
Familia.
Alafu wewe ndo mpumbavu ambaye umesababisha yote haya hapa.
Usijaribu kuonyesha chochote brother, wewe ndio umeanzisha maswala.
Kwa hiyo unatakaje? Mimi nitakutupa au mimi nitakunyonga kudadeki zako.
Kama usingenichiti na mpenzi wangu asingetokea yote haya.
Alichiti nani?
Unasema nini?
Umemoa wewe yule pale? Umemoa?
Yaani brother, nitakuvunjia heshima sasa hivi hapa.
Oa.
Nitakuvunjia heshima sasa hivi hapa.
Sikia. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi fanyiwa katika maisha yako.
Mimi huyo, mimi huyo.
Sawa? Wewe ndio umenifuatafuata hivi kweli? Umenifuata mara ngapi?
Sitaki kusikia upumbavu wako. Kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na mimi brother. Kaa mbali.
Alafu wewe ngoja oa.
Unataka kufanya nini?